Pia ambayo kama wataalam mnashauri yafanyike ili ziada hiyo ya elimu iweze kuwafikia wote?
Vitu tunavyoshauri, cha kwanza kabisa tuna hii kampeni yetu ya COP. Mambo mengi tunayazungumza, tunayajadili, tunashauri watu wawe wanasikiliza, wanafuatilia. Lakini tuna majarida ambayo yameandaliwa tena kwa gharama kubwa kabisa, yameandaliwa na bahati nzuri sasa hivi anaanza kupatikana kwenye tovuti na kuna hizo hard copies. Tunashauri mzazi, na amewekwa kwenye lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Tunashauri wazazi zile vya kwao wajaribu kupata muda wasome, kwa sababu tuna changamoto nyingine, mtu anaona anataka kusoma haya mambo ama hataki kupitia, anaona yeye labda yuko busy zaidi na mambo mengine. Tunashauri wawe wanapitia hizi, kuna maelekezo mengi mazuri kule, miongozo mingi mizuri kule kwenye haya majarida kwa lugha rahisi, kwa lugha za picha na kadhalika, ili wao waweze kuelewa, okay, mimi nifanye nini na nini nisifanye, jambo gani zuri nifanye kuhakikisha kwamba mtoto wangu anabaki salama. Na kwa upande wa mtoto na ya kwake yako pale, yameelezwa jinsi gani ama vitu gani anaweza kukutana navyo ambavyo vitakuhatarishia usalama wako kwenye mitandao, mambo gani anaweza kuletea, mambo ya swala ya uraibu, jinsi gani utumie kifaa chako na nini. Haya yote tumeandika kwenye maandishi. Kwa hiyo tunashauri watu wapitie haya hivi vitu ili kuhakikisha kwamba wanaweza kujua, asibaki mtu akasema mimi sijui, wakati haya yote tayari tumeanza kuyafanya na ni mradi ambao uniendelevu kwenye hii awamu ya kwanza, bado tunaelekea katika hatua za hapa na pale. Na la pili tunachoshauri ni kwamba mbali na kujifunza haya mambo, hakikisha kwamba wewe kama mzazi digital literacy, yani usijiweke nyuma kujua, maana sasa hivi ni ulimwengu wa kidigitali. Usiseme kwamba haya mambo ni ya vijana. Jitahidi kujua ABC kwenye simu yako. Jitahidi, kuna mambo ambayo unaweza ukasema mimi ngoja niangalie mtoto wangu amekuwa akifanya nini. Unaweza ukajua wapi pa kubonyeza ujue mtoto wangu alikuwa akifanya nini, mtoto wangu alikuwa anapitilia tovuti gani, anafanya nini. Yaani uwe una hiyo ujipe hiyo elimu ambayo ni basic tu. Sasa hivi ulimwengu wa kidigitali ni jambo ambalo unaweza ukalifanya. Kwa hiyo unaanza kujaribu kujifunza, kuangalia kwamba okay, mimi naweza kujua ABC kuhusiana na simu. Usikae tu useme mtoto wangu ndo ananisaidia kabisa hata kuitengeneza hiyo simu yenyewe. Hicho ni cha pili ambacho tunawahusia. Wakati huo huo, cha tatu ni kwamba tunawasisitiza kuna hizi tunasema sheria zimeshakuja zinazoongoza wazazi na walezi kwamba kuna nini wanaita responsibilities ama haki yao pamoja na majukumu yao ya kufanya ni yapi. Kwa hiyo aweze kujua basi sheria zetu za nchi zinasemaje kuhusiana na watoto na usalama wao wa mitandao, ili waweze kujua kwamba okay, mtoto wangu anapokutana na janga kama hili, basi hatua anaweza kuchukua ni hii, ama mimi naweza kuripoti hapa, naweza kufanya hivi. Kwa mfano Tanzania sasa hivi tuna namba rasmi ya kuripoti matukio haya ya watoto wanapopata shida. Namba inaitwa ni 116. Kwa hiyo vitu kama hivyo anajua kwamba mimi nikikutana na janga kama hili naweza kuripoti hapa nikapata usaidizi wa hiyo namba 116, naweza kujua sheria inanitaka hivi, naweza kufanya vile. Kwa hiyo hiyo pia tunashauri waweze kupitia, waweze kusoma, na bahati nzuri sheria zetu zitakuwa kwa lugha zote mbili.